Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante ninapozungumza na watoto wako kwa muda mfupi. Roho wako Mtakatifu anijae, nisizungumze ya kwangu, bali unipe unyenyekevu. Katika Yesu nimeomba, amen. Mpendwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba tuzungumze mambo mawili matatu kama una nafasi. Ulimwengu, dunia hii ni tamu sana, ina vivutio mbalimbali ambavyo hivyo vivutio vingi ni vya kufanya mtu amsahau Mungu wake. Vivutio hivyo vinafanya watu wamsahau Muumba. Lakini elewa neno moja, ndugu yangu, dadangu, sisi ni wageni, sisi ni wageni. Nataka unielewe, sisi ni wageni. Kuna siku ambayo nakwambia ukweli, utaihama dunia hii, hautakuwepo. Ogopa siku ambayo jina lako hautaitwa mheshimiwa, jina lako hautaitwa fulani wa fulani, mtoto wa fulani. Siku ipo ambayo hiyo siku jina lako litaitwa marehemu. Kula unavyotaka, tembea unavyotaka, lala unavyotaka, 6 by 6 kitanda lalia, lakini usisahau kwamba kuna siku maalum utaweza kulalia 6 by 6. Tukana watu unavyopenda wewe, wadharau watu unavyotaka wewe, wacheke watu unavyopenda wewe, wasomee watu, waringie watu, tembea unavyotaka kimaringo, guna. Lakini kuna siku moja hutaweza kuguna. Kuna siku ambayo utanyamaza kimya. Watu wakikwambia nenda kanisani kwa muda unaostahiki, unampimia Mungu masaa. Kuna siku hutampimia Mungu masaa. Fanya kazi ya Mungu kwa namna unavyowezewa. Unasema mimi na ulimwengu, ulimwengu na mimi. Kuna siku utanyamaza. Jina maalum la marehemu linakusubiri. Siku ambayo utaacha mke wako mpendaye akiitwa mjane. Siku ambayo utamwacha mume wako katika majonzi makubwa. Siku ambayo utawacha watoto wako katika hali ngumu sana. Siku ambayo watoto wako wataitwa mayatima. Siku ambayo kila kilicho chako ulichochuna ukakosa kumfanyia Mungu utakiacha hapa hapa, na huenda kikaliwa na watu ambao hukutarajia. Kwa hivyo mfanyie Mungu kazi. Ndugu yangu, ipo siku, iko siku ambayo utaitwa marehemu. Iko siku mdomo utanyamaza. Leo unaambiwa mwimbie Mungu kwa furaha, unaimba kimaringo. Kuna siku utanyamaza. Kuna siku ambayo utatamani kabla hujakata roho, laiti ungemfanyia Mungu kazi. Mwogope Mungu kabla hujaitwa jina hilo la marehemu. Usidanganywe na mtu. Shikilia Mungu wako. Nakwambia ukweli kwamba kuna siku ambayo haijulikane, siku ambayo hakika utapelekwa pahali. Ukienda kanisani unachagua pa kukaa, kuna sehemu yako maalum umejiwekea kwa sababu ni, lakini kuna siku ambayo utachaguliwa pa kuwekwa. Wakati kumenyesha hutaki kwenda kanisani, lakini kuna siku ukishalala utawekwa popote na mvua, kila sampuli ya mawe ya uchafu utakwenda juu yako. Ogopa Mungu, mfanyie Mungu kazi kabla jina lako halijaitwa marehemu. Siku ambayo watoto wako watatamani baba angekuwa hai, siku ambayo mke wako angetamani mume wangu angekuwa hai, hata ule ubaya alikuwa nao hata kukumbuka, atakuwa anakumbuka uzuri. Siku ambayo hakika watu watanyamaza kimya, kama vile unavyokwenda kwenye msiba, kwenye matanga, ukapita karibu na jeneza ile sanduku, ukachungulia yule aliyewekwa ndani, ndipo weka akili kwamba kuna siku pia jeneza lako litachunguliwa hivi, ukiwa umenyamaza kimya bila kusema hata kitu. Kila mmoja atasema hivi, kila mmoja aseme vile, kila mmoja atasema hivi, lakini siku ipo. Jiwekee akiba kwa Mungu, fanya mapenzi ya Mungu. Ndugu yangu, huu ulimwengu usikudanganye. Wamekuwepo wenye majina mazito, lakini leo hivi tunasoma katika historia. Nikimalizia kipengele hiki, kumbusho hili, si kwamba hulijui.
Ndugu yangu, acha maringo, wacha kiburi kabla hujapelekwa sehemu ukatoka 6 by 6, 5 by 5, sijui 5 by 6 unacholalia, ama 4 by 6 ama 3 by 6, unapelekwa sehemu ndogo. Nyumba yako ambayo ulijenga kwa umaridadi utaiacha, pesa zako kwenye benki utaziacha, mashamba utaacha, kila kitu. Utarudi kwa bahati nzuri nzuri, pengine ndani ya sanduku utawekwa tu kajisuti suti, lakini ukimfanyia Mungu kazi. Andiko nasema katika Ufunuo, nikimalizia aya hii, Ufunuo sura ya 14 aya yake ya 13, panasema maneno mazuri tu, yanasema hivi: wasami'tu sautan minas samai, huyo ni Yohana, nkasikia, kisha nkasikia sauti kutoka mbinguni, qailan li, ikinambia mimi, inasema ikinambia, uktubu, andika, Yohana andika, andika neno hili, tuba, kheri, wana baraka, lile amwati alladhina yamutuna fi rabbi mundhu liana, kheri wafu wafao katika Bwana kuanzia leo. Heri wale wanaokufa katika Bwana kuanzia leo. Kwa nini? Naam, ndio. Yaqulu ruhu, roho anasema, Bwana anasema, likai yastarehu, ili wapate kupumzika, kuona raha. Yaani ukifa katika Bwana utaona raha. Endelea kusema min atiabihim, yani waone raha baada ya tabu zao. Dunia tuna balaa, tuna tabu, lakini utaona raha baada ya tabu zetu. Wa amaluhum, na vitendo vyao, tatibauhum, vinawafata. Oh, haleluya! Heri wafu wafao katika Bwana. Hakikisho la kufa katika Bwana. Mimi naomba sana nife katika Bwana Yesu Kristo aliye hai. Tangu mwaka wa 2006 mpaka hivi natoa kipengele hiki, hakika naomba nife katika Bwana. Nimepitia mabonde, nimepitia mabonde, kutukanwa, kupewa majina, kufanya hivi, huyo yuko hivi, lakini nasonga mbele kumhubiri Yesu Kristo. Nina ombi langu kubwa, nife katika Bwana. Hii dunia tunapita, hii dunia si lolote. Ubarikiwe unapolizingatia neno hili kwamba kuna siku jina lako utaitwa marehemu, na Mungu akipenda usikose kumfanyia Mungu kazi.